Akiwa na miezi ngapi? Miezi 8.
Sasa ako 20 kitu.
Hasa mtoto ako 20 kitu.
We.
Yes. Lakini sasa huyu mtoto vile ako 20 kitu, yeye anahisi ni kama anampenda.
Ati ameanza kumpenda.
Ameanza kumpenda.
We.
We. But I thought that was so strange.
Hiyo ni strange sababu tena huyu uliadopt kama
Ulimuadopt kama mtoto wako.
ukakuwa mzazi mpaka
Ukaanza kumuonyesha mapenzi ya baba. You started being the protector, the father to this child.
Kwanza hata hakusema ati ameanza kumpenda. Sasa hiyo anasema wanapendana.
Yes, in fact anasema wanapendana.
Kwa hivyo ni mambo hata labda si ati mambo yameanza saa hii. Hii hapo tena hapo ni kutupa mbao.
Lakini watu ni watu wa ajabu sana.
Huyu already tena vile ulimchukua pale wewe already ukakuwa mzazi wake.
Yes, ulikuwa mzazi wake.
Yes, yeye amekuwa pia yani amegrow na yeye akijua huyu labda ni daddy.
Huyu ni baba.
Daddy tena atakuja tena kuwa bwana.
I think that's a good question. Hili ni swali nzuri sana Munai. Daddy atakujaje kuwa sasa daddy anakuwa ni mpenzi jamani? Unajua kuna vitu zingine tunafanya kama wanadamu kwa kweli. Utasema ndio si damu yake lakini jamani watu. Watu.
Fanya mpaka
Hebu tupo ujumbe na maoni yako 22106 ama kwenye Twitter Radio Citizen FM. Tupigie kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Wewe maoni yako unapotoa, utatoa maoni yako ukisemaje? What do you think about situation kama hii? Ali adopt huyu mtoto akiwa na miezi 8. Sasa mtoto ako na umri 20 na. Sasa anasema kwamba wamekuwa sasa wanapendana.
Kwa hivyo yeye alikuwa na adopt bibi sio mtoto.
But how sick is that man?
From the word go ni yake ilikuwa gani? Sababu tu uchukue tu mtu pale umsomeshe wewe ni daddy nini kidogo tena sasa tena unakuja tena unageuka unakuwa bwana. Mnakuwa bwana na bibi na sasa labda anajitetea ati unajua si damu yangu.
Ndani ya jambo.